Wimbo huu nimeimba ni muda mrefu kidogo, lakini nimetaka niurushe tena. Nadhani karibia mwaka umepita. Nimetaka tu niurushe tena kwa kutokana na haya yanayoendelea, na wengi wanasema kwamba msikumbushie masuala ya mtoto. Sisi hatupendi kuyakumbushia, kwanza inatuumiza sana, na nadhani mmeona tangu kesi imeisha hatukuwa na muda mwingi sana kuchambua si kesi, si mahakamani, si nini, lakini unapoona kwamba ushahidi ulioletwa mahakamani ulikuwa ushahidi wa uongo, unasema mtoto wa kiume na wakati mdogo alikuwa mtoto wa kike, unasema alikuwa na miaka 13 na wakati alikuwa na miaka 11. RB namba inakataliwa, RC anaikata anasema haijui, na nadhani hakuna, sijui labda kama kuna viwanda au kuna mahali pa kutoa RB namba kwingine nje na RB namba za ambazo zinaweza kuzipata kutoka mahali husika ambapo anakuwa pameaminiwa na pamepewa dhamana hiyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatufanya tuendelee kuumia sana, na tunapoona kwamba baba mtoto yeye hakumlalamikia RCO, hakuilalamikia serikali, hakuilalamikia jamhuri, alimlalamikia mtu, alimtaja mtu akasema ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyoko sasa ndiye aliyemuua mwanangu wa pekee, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Alipoongea vile akaambiwa ni maneno ya uongo, akawa ameenda kushtaki na akapewa na RB kabisa, lakini baadaye akageuziwa kibao na akaambiwa ile RB haitambuliki. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tukiwa mahakamani ule ushahidi uliokuwa unaletwa, unaona hakuna shahidi ya kuja kwa unakuja, yani hakuna shahidi alikanusha kwamba hayo maneno ni ya uongo au sio ya uongo, ni ya uongo au ni ya ukweli. Hayupo. Mashahidi wote ishia tu kujikanyaga, wewe umesimama hapo kama nani? Mimi ni sijui nafanya kazi fulani, sijui na nini, jina langu ni hivi na hivi. Sawa, kazi yako umejitambulisha, asante, tunakushukuru. Na umekuja hapa mahakamani kufanya nini? Mwingine haelewi hata ni kesi gani, labda umekuja kutoa ushahidi kuhusiana labda dhidi ya kesi gani au nini, haelewi chochote. Yani unaona amesimama tu, ni amesimama. Nadhani wengi mmeona kwamba baada ya vile ilivyokuwa kutokana na ushahidi ulioletwa mahakamani kwamba mtu mwenyewe ambaye inaonekana kwamba ndo analalamika hajawahi kusimama mahakamani kukanusha maneno hayo, au hata polisi kukanusha maneno hayo kwamba ni ya ukweli au ni ya uongo. Na mashahidi wote saba waliokuja isipokuwa mmoja tu, mashahidi wote saba hakuna shahidi hata mmoja aliyesema kwamba maneno yale ni ya uongo au ni ya ukweli. Na naposema isipokuwa mmoja ni pale ambapo aliulizwa sio kwamba wewe kama mlinzi wa usalama wa raia, na najua sibahatishi au haubahatishi, wadhifa wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo najua umepewa dhamana kubwa sana kulinda raia wako, bila shaka kuna hatua ambazo unaweza ukaiambia mahakama au kuwaambia wananchi wako wanaokusikiliza hapa kwamba uliposikia mtu analalamika habari ya kupotea kwa mtoto wake ulifanya moja mbili tatu, yani ulifanya nini wewe kama mkuu wa ulinzi? Ulifanya uchunguzi gani kujua taarifa hiyo ni ya ukweli au sio ukweli? Na mtu huyo umemhoji kujua taarifa amekanusha kwako, kama yani wewe umefanya uchunguzi kwa gani kujaribu kuhakikisha kama hiyo kauli ni kweli, huyo mtu umemhoji? Ndio nimemhoji. Tujuaje sasa sisi kama mahakama? Maana nadhani sijajua, labda kama ni mimi ambaye sijui sheria, lakini mahakamani hawapokei maelezo ya mdomo, hawapokei maelezo ya kusema, mfano kusema kwamba labda nini, yani wanataka vithibitisho kwamba basi asante uliongea naye. Tujueje sasa kama mahakama una kielezo chochote cha kukabidhi hapa mahakamani cha kuonyesha kwamba uliongea naye au barua au namna yoyote, pengine ni sauti ya kuonyesha akiwa anakanusha na kusema kwamba yeye alisema au hakusema. Una kielezo? Kwa bahati mbaya akawa hana hata kielezo hicho. Kwa hiyo kutokana na ushahidi ulivyoenda enda pale mahakamani, hakimu mwenyewe akaona atende kwa haki. Nadhani Yaani hii haihitaji kuingia kwenye ulimwengu wa roho kumwomba Mungu akusaidie akufunulie. Wewe mwenyewe unaweza ukaona tu. Yaani hapa ninavyoongea hivi kwa ushahidi huu usemeje sasa? Basi mzee akawa ameshinda, nadhani ndio maana mliona kile kilio pale mahakamani na kulia kukwepeki. Hata Yesu alilia, alilia, alililia Yerusalemu, aliwalilia watu wake, alilia alipoona dunia na udhalimu uliomo, alilia. Sema alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajue sikitiko. Sijawahi kuona mahali ambapo ameandika Yesu alikuwa ni mtu wa kucheka sana. Sijawahi kuona, labda kama umepaona utanisaidia. Lakini nakwambia Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajua sikitiko. Kwa hiyo yalikuwa yale yalikuwa yanamhuzunisha, ndio hayo yanatufanya na sisi tuhuzunike. Mzee alikuwa analia pale kwa kujiuliza kwamba mimi nimetendewa hivi, nimezungushwa mahakamani siku zote hizo bila hatia, na mimi siwezi kudai kitu chochote kama badala ya mwanangu. Hata nikipewa shilingi ngapi, yani hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuwa badala ya mwanangu au kitaweza kuwa thamani ya mwanangu, isipokuwa Mungu mwenye faraja kuu. Mungu aweze kuwafariji wanadamu, anifariji kwa neema yake, itatosha tu hii. Sasa nadhani wenyewe mmeona kwamba siku zote hizo hatujapata muda, hatukuwa tunakuwa na muda wa kuchambua si mdogo wetu alikuwa hivi. Kwanza yanaumiza, yanakera, lakini tunajua kwamba sisi ni mbuzi wa kafara. Maandiko yanasema, Paulo anasema sisi tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Yeremia anasema Bwana umenihadaa nami nimehadaika, lakini Bwana wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda. Isaya anasema Mungu, si bora nisiwe hai. Unaona Yesu mwenyewe anasema Mungu, Baba nipe nguvu. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu sana, ila roho iko radhi. Analia jasho, amelia, anaomba mpaka jasho linamtoka, jasho la damu, akiwa anasema Mungu, kikombe hiki na kiniepuke. Kwa namna gani mimi nikateswa na wanadamu, mimi nikapigwa kama mwizi. Kumbuka kwamba kikao kilipokaliwa huko mbinguni, Mungu aliuliza ni mtume nani akaokoe wanadamu na dhambi zao? Kukawa kimya. Yesu akasema nitume mimi. Yesu yule aliyekiri kwamba nitume mimi nikaokoe wanadamu na dhambi zao, ndio Yesu huyo anasema Mungu, kikombe hiki na kiniepuke. Baadaye Mungu akasema akikuepuki na kutia nguvu ili upite pale pale. Baadaye akasema Mungu, mapenzi yako na yatimie. Kwa na sisi hatusemi kwamba kikombe hiki tuepuke au labda ni kweli mioyo inauma, mioyo inauma sana. Mawazo, unawaza unasema hivi dunia inaenda wapi? Mimi mpaka nashangaa nasema mzee Mbarikiwa na mke wake hawazae mtoto mwingine, kwa sababu unajiuliza kwamba kama mtu ameua mtoto alafu amejitapa kwamba asingefanya vile asingetosha kwenye kazi, umeshtaki, umegeuziwa kesi, ushahidi ulioletwa mahakamani wa uongo mwanzo mwisho, yaani ushahidi ambao hauna kichwa wala miguu, na mtu yote akisikiliza ushahidi huo lazima ajiulize. Baada ya hapo mahakama ikatoa haki, anatokea mtu mwingine anasema napinga maamuzi hayo, anakata rufaa kupinga hayo maamuzi. Sasa hivi mfano jiulize, hata ni wewe kweli, na mtu mwenyewe Mbarikiwa mwenyewe hana mpango wa kuacha kuwatetea waovu wanaoumia, hana mpango wa kuacha kuwapinga waovu na kuwakemea kwa sauti kubwa, kwa sababu ndio wajibu wa mhubiri. Na injili siku zote inatokeza matokeo aina mbili, wengine wanabadilika na wengine wanaokota mawe kuwapiga na kuwaumiza, kuwatesa, kuwafunga na kuwateka wale wanaohubiri hivyo. Na ukiangalia yule aliyemua mtoto alisema anafanya hivi ili atoshe kwenye kazi aliyopo, lakini pia anafanya hivyo ili kumtuliza Mbarikiwa. Mbarikiwa mwenyewe hana mpango wa kutulia kwa sababu ni wajibu aliopewa na Mungu. Petro na Yohana alisema hukumuni ninyi wenyewe, tuwatii nyie, tumdharau Mungu au tufanye yale ambayo Mungu ametaka tuyafanye. Akasema hukumuni ninyi wenyewe, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyafanya mambo tuliyoyahakiki na kujua kwamba ni wajibu tuliopewa na Mungu. Kwa hiyo mtu mwenyewe ameshajua kabisa tu kwamba mimi kuacha haya ninayoyazungumza ni wajibu, kuacha wajibu niliopewa na Mungu ni sawa na kufa tu. Kwa hiyo anachokijua au kilicho wazi kabisa ni kwamba hata kizaa mwingine naye atauawa, ataishia yeye huyo atakayezaliwa atakuwa na rangi gani mpaka apendelewe aachwe awe hai? Kama mtu anakuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, najiuliza mtu watu wa Mungu tupo duniani. Mimi sina mtoto, Lakini nafeel maumivu ya mzazi mwenye mtoto amebeba mimba miaka 9, amezaa mtoto, amemlea, amemkuza. Imefika wakati ambao anajua kwamba mwanangu sasa anaweza akasimama badala yangu. Wewe mtu unamuondoa, alafu unajitapa kwamba nimefanya hivyo kutosha kwenye kazi. Naongea hivi nikiwa na maumivu makali kwamba ningetamani Mungu akupe kujua kabla hajakufikia madhara. Tunaweza tusiwepo, tunaweza tusiwe hai, lakini machozi haya hayatakuwa ya bure. Vilio hivi havitakuwa bure. Maumivu tunayopitia hayatakuwa ya bure. Ni kweli Mungu ameruhusu, na ni kweli Mungu ameruhusu, ametia kwenye mikono ya waovu watufanye chochote wanachotaka, lakini Mungu hawezi kunyamaza. Ninasema kwamba wewe uliye na moyo mbaya kutenda mabaya, Mungu anaweza kuruhusu baya wewe likupate ili uweze kujua wengine wanapolalamika wanakuwa na maumivu ya namna gani. Ningetamani usikubali ufike huko, ikiwezekana ghairi uovu wako Mungu akusafishe. Najua wengi kitendo hiki kinakuwa ni kwamba nimefanya maovu mengi, nimefanya mabaya mengi, Mungu hawezi kunisamehe. Na kwa kawaida dhambi inafichwa kwa dhambi. Dhambi ukikosea, yaani ukishakosea, ukishafanya dhambi, dhambi haikupelekei kuitubia, kuiaibisha. Dhambi inakupelekea inafichwa kwa dhambi. Kama umeua utatafuta, kama umeiba utatafuta umuue yule aliyekuwa ukiwa unaiba ili asije akakusemelea. Kama umezini utatafuta udanganye na kudanganya, utoe rushwa. Yaani utatafuta, huwezi kukubali kwamba nidhalishe dhambi niliyofanya, ila utatafuta dhambi ficho kwa dhambi. Lakini dhambi inafutwa kwa toba, dhambi haifutwi kwa dhambi. Uovu hauondolewi au haufutwi kwa uovu. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 nasoma kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Ibrania 11 naanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema, hao wote wakafa katika imani, hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno hayo waonyesha wazi kwamba waitafuta nchi yao wenyewe. Sisi sio wema kuwazidi baba zetu walizoona ahadi kwa mbali wakazishangilia, lakini wakasema tusingeweza kuzipokea kwa sababu sisi ni wageni na wasafiri juu ya nchi hii. Kwa hiyo sisi ni akina nani? Na namuomba Mungu anisaidie sana. Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakunyang'anya, maana anakuja kumlipa kila mmoja sawa na kile ambacho amekishika. Namuomba Mungu anisaidie sana. Ni ombi langu kwa Mungu anipe kuweza, pamoja na kuteswa na kuumizwa na maumivu yote haya, lakini namuomba Mungu anipe kuweza, nami naamini kuyaweza yote katika yeye anipae kuweza. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na maisha yake, matendo yake. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Ni bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulizikwa ukiwa na miaka michache. Bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Amen.